Zingatia yafuatayo ili kuepuka au kupunguza madhara ya kiafya yanayoweza kuletwa na mvua. Wazazi na walezi, kaeni karibu na watoto wenu na kuhakikisha kuwa hawachezi kwenye maji au mvua. Watoto, wanafunzi na watu wazima wanatahadharishwa wasicheze kwenye kingo za mito, kwa kuwa kipindi cha mvua kubwa kingo hizo huwa dhaifu, hivyo ni rahisi kubomoka au mtu huyo kuteleza na kusombwa na maji. Iwapo maji yatakuwa yamejaa kwenye barabara, kivuko au daraja kiasi kwamba daraja au kivuko hicho hakionekani, usijaribu kuvuka ama kwa miguu au kwa chombo chochote cha usafiri. Epuka kukaa au kuegesha vyombo vya usafiri chini ya miti mikubwa, maana matawi au miti vyaweza kuangukia chombo kutokana na ardhi kujaa maji na hivyo mizizi kushindwa kuhimili uzito wa mti na kusababisha mti huo kuanguka. Vile vile, wakati wa mvua kubwa kuna uwezekano wa mawe makubwa au udongo kuporomoka kutoka milimani au miti kuanguka na kuziba barabara. Hivyo, madereva wanaaswa kuwa makini kwa kuendesha vyombo vyao kwa mwendo unaokubalika kulingana na alama za barabarani ili kuepuka ajali zisizo za lazima. Usifanye shughuli za kibinadamu kama vile kilimo, biashara au kuegesha magari karibu au kwenye miundombinu ya umeme. Usishike wala kukanyaga waya wa umeme uliokatika. Aidha, mvua zinaweza kusababisha milipuko wa magonjwa yanayohusiana na maji kama vile malaria, dengue na magonjwa ya kuhara ikiwemo kipindupindu. Hivyo, inashauriwa kuchukua hatua sahihi ikiwa ni pamoja na kuchemsha maji ya kunywa au kuyatibu kwa dawa ya chlorine, kuharibu mazalia ya mbu, kutumia chandarua chenye dawa, kudumisha usafi wa mazingira, kutumia choo bora na kuepuka kutiririsha maji taka ya chooni. Kwa elimu na ushauri kuhusu masuala mbalimbali ya afya, tembelea mitandao ya kijamii ya elimu ya afya kwenye Facebook, Instagram, Twitter na YouTube, au piga simu namba 199 bure. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Idara ya Kinga, Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma.